Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni viongozi wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Tutawatambulisha kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, sisi kama Kanisa Katoliki kwenye nchi yako Mheshimiwa Rais, tumegawanyika katika metropolitani 7. Ni maeneo ambayo yanatengwa kwa utaratibu wa sheria za kanisa ili tuweze kuwafikia watu na huduma zetu za kiroho na kijamii vizuri. Kwa hivi tuna metropolitan ya Dar es Salaam ambaye askofu wake mkuu ni Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, naye yuko hapa na sisi. Tuna metropolitan ya Tabora ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, naye yuko hapa na sisi. Tuna metropolitani ya Songea ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Damian Dallu, naye yuko hapa na sisi. Amesafiri, samahani. Tuna metropolitani ya Mwanza ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Renatus Nkwande, naye amesafiri. Tuna metropolitani ya Arusha ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Isaac Amani, yuko hapa na sisi. Tuna metropolitani ya Dodoma ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, amesafiri. Tuna metropolitani ya Mbeya ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye yuko na sisi hapa. Na huyu ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe na maaskofu wengine walioko hapa kadiri ya metropolitani zile nilivyoziweka. Hapa yuko Askofu Salutaris Libena kutoka jimbo la Ifakara lililoko mkoani Morogoro. Yupo Askofu Agapiti Ndorobo wa jimbo la Mahenge ambaye vile vile yuko na sisi hapa na anatoka mkoa wa Morogoro pia. Yuko Askofu Augustine Shao, askofu wa jimbo la Zanzibar, ambaye yuko pia na sisi hapa. Yuko Askofu mteule Lazarus Msimbe wa jimbo la Morogoro, atawekwa wakfu tarehe 19 mwezi wa 9. Amechaguliwa juzi na Baba Mtakatifu. Na tunaye msimamizi wa jimbo la Tanga ambaye jimbo lao liko vacant, linasubiri askofu, lakini linaendeshwa kwa usimamizi wa Padri Thomas Kiangio. Pia kwa walioko hapa pia kutoka Metropolitan ya Tabora tunaye Askofu Joseph Mlola kutoka jimbo la Kigoma. Tunaye Askofu Zebis Nzigirwa kutoka jimbo la Mpanda. Tunaenda Metropolitan ya Songea, tunaye Askofu John Ndimbo wa jimbo la Mbinga na pia ni msimamizi wa jimbo la Njombe ambalo liko wazi. Tunaye Askofu Bruno Ngonyani wa jimbo la Lindi. Tunaye Askofu Philbert Muhasi wa jimbo la Tunduru Masasi. Pia kwa Metropolitan ya Mwanza tunaye Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge Ngara.
Tunaye Askofu Flavian Kasala wa jimbo la Geita na ndiye makamu wa rais wa baraza. Tunaye Askofu Desiderius Rwoma wa jimbo la Bukoba. Tunaye Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba. Tunaye Askofu Michael Msonganzila wa jimbo la Musoma. Tunaye Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga. Tunaye Askofu mteule Simon Masondole wa jimbo la Mbunda. Huyu atawekwa wakfu tarehe 4 mwezi huu wa 7, muda mfupi kabisa ujao. Kutoka jimbo kuu la Arusha, Metropolitan ya Arusha, tunaye Askofu Rogati Kimario wa jimbo la Same. Tunaye Askofu Anthony Lagweni wa jimbo la Mbulu. Tunaye Askofu Prosper Limo, askofu msaidizi wa jimbo la Arusha. Kwa Metropolitan ya Dodoma tunaye Askofu Bernardini Mfumbusa wa jimbo la Kondoa. Tunaye Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida. Kwa Metropolitan ya Mbeya tunaye Askofu Beatus Urasa wa jimbo la Sumbawanga. Mheshimiwa Rais, wageni wengine walioko hapa ni wakuu wa mashirika ya kitawa Tanzania. Hawa ni wale masista ambao wanatuendeleshea huduma zetu mbalimbali za mashule, hospitali, vituo vya yatima. Naomba wakuu wote wa mashirika ambayo yako 112 nchini kwa pamoja, najua mnawakilishi hapa, naomba wakuu wa mashirika msimame muweze kuwakilisha. Na wale wakuu wa mashirika ya mapadri na mabradha, naomba msimame. Wakuu wa mashirika mbalimbali ya mapadri, akina baba. Mheshimiwa Rais, pia tunao wawakilishi wetu upande wa baraza la walei, kwa sababu maaskofu wanapofanya kazi wanakuwa pia na wasaidizi upande wa baraza la walei. Naomba kwa pamoja pia msimame baraza la walei kijimbo, kitaifa na WAWATA kitaifa na jimbo kuu la Dar es Salaam, walei wote msimame, baraza la walei msimame viongozi. Asanteni sana. Naomba Mheshimiwa Rais, utambulisho huo niufikishe hapo. Nimwombe mkuu wa itifaki wa upande wa serikali atutambulishe wageni waliomsindikiza Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya au wa mkoa, mkuu wa wilaya, asante. Nadhani
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Askofu Mkuu, kiongozi wa TEC, maaskofu wote walioko hapa na viongozi mbalimbali, toshe kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi Rais, sisi kwa upande wa serikali Tumekuja hapa na shughuli nzima tumewachia viongozi wa dini, na kwa kweli niliyoko hapa ni mimi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na viongozi wengine, kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hawa ambao ndio tumefuatana nao na ratiba yote iko mikononi kwa viongozi wa dini, na naomba tu mpokee. Huo ndio utambulisho wetu. Asante sana.
Tunashukuru sana. Tunaomba vijana wetu kutoka Tanzania Institute of Accountants mtuimbie wimbo mliomwandalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Washangilie watoto wetu. Tumshangilie Mheshimiwa Rais wetu. Vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeleta furaha kwetu hapa. Hawa ni watoto wa Katoliki wanaokaa kwenye chuo chako cha uhasibu na tunawapa huduma za kiroho hapa kwa ruhusa ya Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam. Na hivi ni kwaya yetu. Tulipowaambia mama anakuja jana usiku, hatukujua wimbo ameutunga lini. Tunashukuru sana. Naomba tumkaribishe Baba Askofu Methodi Kilaini aweze kukutaarifu juu ya baraza letu na historia yake kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wetu uliokuja nao, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Mwaisonga, pamoja na maaskofu na wengine wote ambao tunafurahia ujio wako. Mimi wameniambia nije kufungua dimba hapa ili mambo yaanze kuchangamka, yani tutokane na tension tension hivi, tujue historia kidogo, tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Hasa hili baraza la maaskofu ni kitu gani na limeanzaje? Baraza la maaskofu ndio uongozi wa kanisa Katoliki, ndio uongozi wa kanisa Katoliki. Hivyo baraza la maaskofu lilianza na ujio wa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki, mamisionari wa kwanza walikuja mwaka 1860 kule Zanzibar, wakitoka Reunion, ndiko walianzia huko mwaka 1860. Na mwaka 1868 ndio wakaja Bagamoyo, shirika la Roho Mtakatifu. Na kutoka Bagamoyo ndio wakaanza kusambaa kwenda mpaka kule Kilimanjaro mwaka 1890. Na ndio wakaenda kutoka kwenda Arusha, Tanga na sehemu nyingine. Kundi la pili lilikuja mwaka 1878 la wamisionari wa Afrika. Hilo lilipofika Bagamoyo likaja likaluka likaenda Tabora, na kutoka Tabora likapanda kwenda Mwanza, likavuka hata kwenda mpaka Uganda, lingine likashuka kwenda Tanganyika kule ziwa Tanganyika, Mbeya na sehemu nyingine zote zile magharibi ya Tanganyika. Kundi la tatu ni la Wabenediktini. Wabenediktini walikuja mwaka 1887 na walipokuja wakafikia Dar es Salaam, Pugu. Na kutoka hapa Dar es Salaam ndio wakaambaa kuelekea kusini, wakienda Bihawana kule Dodoma, kutoka hapo wakienda kule Kwiro, Mahenge, Tosa Maganga, wakashuka mpaka Songea na Mtwara. Haya ndiyo makundi matatu yaliyofanya uinjilishaji wa Tanzania wa msingi. Na mambo yao walikuwa na mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza lilikuwa ni kueneza dini, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili lilikuwa kuwatibu wagonjwa toka mwanzo. Toka mwanzo wakiwa na visanduku vya dawa, huku wanahubiri, huku kisanduku cha dawa, wanawatibu watu. Na kitu cha tatu ilikuwa ni elimu, kuwafundisha watu wajue na watambue kusoma na kuandika, kuhesabu na vitu vingine. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo wamisionari walianza navyo. Na wakaendelea, wakakutana hawa maaskofu hawa kwa mara ya kwanza. Hawa walioanzia Bagamoyo, walioanzia Tabora, walioanzia Dar es Salaam, mara ya kwanza mwaka 1912 hapa Dar es Salaam. Na wakati huo maaskofu walikuwa sita. Mmoja akiwa Bagamoyo, mmoja akiwa Dar es Salaam, mwingine akiwa kule Kilimanjaro, na mwingine akiwa kule Unyanyembe Tabora, mwingine akiwa Ziwa Tanganyika kule Karema, na mwingine akiwa Nyanza kule Bukumbi. Wakakutana walau kwa mara ya kwanza, wakaonana, wakaanza kupanga pamoja wafanyeje. Hii ndiyo mbegu ya kwanza ya baraza la maaskofu. Ndiyo mbegu ya kwanza ya baraza la maaskofu. Baadaye ikaja vita vikuu vya kwanza ambavyo vikaleta mtafaruku mkubwa sana.
katika shughuli zote zilizokuwa zinafanyika. Baada ya vita vikuu vya kwanza, sasa Tanganyika ikageuza kutoka kwa Wajerumani wakaja Waingereza. Ikumbukwe kwamba Tanganyika haikuwa koloni ya Waingereza. Walikuwa wanaitawala kwa udhamini wa Umoja wa Mataifa. Na kwa mantiki hiyo hawakupenda sana kuwekeza katika Tanzania. Na hasa kwa namna ya pekee hawakuwa nataka kuwekeza katika elimu ya Waafrika, hata katika tiba za Waafrika. Shule walizozijenga wenyewe zilikuwa au za wazungu au za watemi watakaokuja kuhudumia mambo yao. Hata na hospitali hivyo hivyo. Na hapo ndipo kanisa wakasema sasa sisi tujaze huu umbwe huu uliobaki huu. Kwa kweli ndipo wakakutana mwaka 1925, wakakutania tena Tabora, ndio wakawekeana sera. Wakakutana tena mwaka 1928, na toka hapo wakawa wanakutana mara kwa mara, ingawa hawajaumba umoja rasmi. Na wakawekeana kwamba msisitizo wetu mkubwa uwe shule. Na wakawaambia askofu, kama una hela kidogo mfukoni na unapaswa kuchagua au ujenge shule au ujenge kanisa, acha kanisa, jenga shule. Na hiyo ndio umekuwa msimamo wa kanisa toka hapo mpaka leo, jenga shule. Mpaka wengine wakaweka sheria, kama mnakuwa na kijana aliye chini ya miaka 40 asibatizwe kama hajui kusoma na kuandika. Na hiyo mama ndio elimu ikaingia, ndio kaona watu wamesoma mpaka leo na wanaendelea kusoma, na tunakushukuru kuona unapenda tunavyofanya hiyo kazi. Asante mama. Mwaka 1956 ndio kwa mara ya kwanza wakaunda rasmi umoja wa baraza la maaskofu tunaloita TEC, Tanzania Episcopal Conference au Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kati ya wale waliounda, askofu Mwafrika alikuwa mmoja tu, Lauriani Rugambwa, akiwa askofu wa Rutabo kule pembeni. Wengine wote walikuwa wazungu. Lakini polepole ndio wakaenda Waafrika wanaingia, unaona nyuso nyeusi tu peke yake sasa hivi. Hiyo ndio baraza la maaskofu, ndio baraza la maaskofu. Na baraza hili likaendelea vile vile na sera hiyo hiyo mpaka tulipofika uhuru mwaka 1961, na wakaunga mkono juhudi zote alizokuwa anazifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipofika mwaka 1969-70, Nyerere akasema, jamani, naona mna shule nyingi lakini nataka ziwe za watu wote. Akazitaifisha. Mwaka 1969-70 akataifisha. Labda kwa kuelekezana vizuri, wakati anataifisha, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilikuwa na shule za msingi 1420, shule za sekondari 44, vyuo vya ualimu 8, alafu na shule za ufundi ambazo hazikutaifishwa za wavulana 15 na za wasichana hasa homecraft 48. Na hizi zilizotaifishwa, mama, utakumbana na hii historia katika utawala wako, kwa sababu mashule mengine yako katikati ya mission pale. Mbele ni kanisa, nyuma ni nyumba ya mapadre, upande wa kushoto ni nyumba ya masista. Sasa tuko, lakini tunaenda vizuri. Miaka mingi tumekwenda tunakwenda kwenda, lakini kila mara inabidi kutia nguvu sana ili tuweze kukaa, kwa sababu hiki cha katikati hiki ni kiserikali serikali hiki, na kinachozunguka zunguka hiki ni kimisheni kimisheni. Na hiyo imekuwa ni kila mara ni changamoto, lakini kwa utashi mzuri tunakuwa tunaiendeleza, na wewe ukikuta uitie moyo tukae vizuri bila kugombana au bila shida yoyote. Na baadaye iliporuhusiwa tena kwamba mnaweza sasa mkaingia mashule tena, hasa katika wakati wa awamu ya pili ya ruksa, iliposema ruksa shule, kanisa bila kinyongo likaanza tena kujenga, likaanza tena kuendelea na moyo ule ule. Na ninapoongea hapa, hata tulipokuwa tunaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji hapa bara, tulikuwa na shule za awali zilizoandikishwa 352, shule za msingi 192, shule za sekondari 210, na kati ya hizo high school ni 100, pamoja na seminari 40, vyuo vya ualimu 7, vyuo vya ufundi 78. Halafu mwaka 1998 ilipokuja ruksa ya pili, Nina bahati nilikuwa katika tume iliyokwenda kutazama jinsi gani tunaweza tukaanzisha vyuo vya binafsi vya vyuo vikuu. Nakumbuka nilikwenda na Profesa Mbase kule Uingereza na Norway kutazama. Na tuliporudi tukapata ruksa. Mwaka 1998 kanisa likaingia vyuo vikuu. Likaingia sera ya vyuo vikuu. Na vyuo vikuu sasa hivi lina vituo 5, college 5, vituo yani center 4. Tofauti kati ya vyuo vikuu vya serikali na vyuo vikuu ambavyo baraza la maaskofu na mashirika mengine ya kidini tunafanya ni kwamba wakati serikali tunashukuru sana inakuwa na vyuo vikuu vikubwa kama cha Dodoma, kama cha Dar es Salaam, lakini baraza la maaskofu linataka liweke vyuo vikuu kule pembezoni. Ukute chuo kikuu kule Moshi, ukute chuo kikuu kule Mtwara, ukute chuo kikuu kule Tabora kwa baba kule, ukute chuo kikuu kule Bukoba, ukute chuo kikuu kule Songea, ukute chuo kikuu katika Arusha kabla vijaenda huko, ukute chuo kikuu kule Moshi, yani kule pembezoni, ambavyo sio vikubwa sana. Lakini ukiweka chuo kikuu sio kwamba unaelimisha watoto tu. Licha ya kuelimisha watoto, sehemu ile yote inapanda, inakuwa sehemu ya chuo kikuu, wanajisikia kichuo kikuu, kichuo kikuu. Lakini ukikibakiza tu na VTC kitabakia tu ni sehemu ya kiveta veta tu. Lakini ukianza vyuo vikuu kule pembezoni kule, wote wanaamka. Hata wafanyakazi baba wako wa serikali unakuta wanakwenda evening classes pale, wanatoka na shahada, wanatoka na cheti, wanatoka na diploma ya chuo kikuu, wanajisikia, wanajithamini na wanapata nguvu. Hivyo tunakushukuru mama, unapoongea lugha yako tunaipenda. Usione tumeona mabarakoa wote hapa, maaskofu wanatabasamu sana hapa. Usione mabarakoa haya, ni kwa sababu ya matamko yako unayoyatoa. Kwa kweli wote wanafurahi, wote wanafurahi kwa matamko hayo. Sehemu ya pili ni sehemu ya afya, ni sehemu ya afya. Tulipokuwa tunaadhimisha miaka 100 ya Ukristo mwaka 1968 hapa Ukristo Bara, Baraza la Maaskofu lilikuwa na hospitali 25, zahanati 75, na kanisa limekuwa likishughulikia hasa kwa namna ya pekee afya ya kina mama. Na ndiyo sababu tayari mwaka 68 lilikuwa na vituo vya maternity, yani ya kuzalisha, Kiswahili kinanipita hapo. Vituo vya maternity 74, 74, na vituo vya afya na 74, vikiwa vile vile na shule za wauguzi 11, kuonyesha kwamba kweli afya na yenyewe ni kitu kimoja wanachotaka kuendeleza. Na sasa hivi mama, ninapoongea, Baraza la Maaskofu linaendesha hospitali 60 katika Tanzania. Na katika hospitali 60 kuna hospitali ya rufaa ya Bugando ambayo licha ya kwamba walikuwa wametaifisha shule bado ikafanya juhudi ya kujenga hiyo hospitali ya rufaa. Na hata zile zenye hadhi ya mikoa humo ziko kama 7 zinaendelea. Inakuwa na vituo vya afya 108 na zahanati 296. Hivyo vyote pamoja ni 464. Alafu asilimia 80 ya hospitali hizi ziko vijijini. Asilimia 80 ya hospitali hizi ziko vijijini ambapo hakufikiki, lakini unakuta kituo cha afya, unakuta zahanati, unakuta hospitali. Sehemu kama na Manyere kule unakuta hospitali ya dini, unakuta Litembo kule sehemu za Mbinga, unakwenda Huruma kule sehemu za Moshi, unakwenda Rubya sehemu za Bukoba, unakwenda Sumve sehemu za Mwanza. Unakuta katika vijiji kule unakuta hospitali kubwa inayohudumia watu, wanafanya operations, wanafanya kila kitu. Hivyo tunashukuru sana, nizidi kukushukuru tena. Hapo ndio tunapopata katika shule hizi na hizi ule makubaliano yale ya PPP, Public Private Partnership, kujua kwamba serikali inafanya na hizi sisi tunafanya, na kwa pamoja watu wanaendelea, watu wanaendelea. Asante sana mama, unapotambua kwamba na unapothamini hizi shughuli zinazofanywa na mahospitali kule vijijini huko, kwa sababu najua wewe unajua vizuri sana kwamba ile hospitali hiyo na Manyere kule au Litembo kule sio kitega uchumi. Utacheka uchumi kwa nani pale akina mama wale?
Akina mama fukara pale, akina baba fukara pale kijijini, utatega uchumi gani? Robo au nusu wanaondoka hata bila kulipa, utafanyaje? Utamwacha kumtibu? Hivyo tunashukuru sana tunaposikia kauli zako kwamba kule kwa kweli sio vitega uchumi, wala kule hauwezi kukamua kodi. Ukikamua kodi utakamua damu na zitafungwa na watu wataharibika. Hivyo tunakushukuru sana kwa sababu tunaposikia hizi kauli zako za kuona kuthamini. Unajua mama, mtu akikuthamini kitu unachokifanya unapata nguvu, na akikuthamini ni rais mwenyewe, hapo nguvu zinaongezeka zaidi. Hapo tunakushukuru sana kwa kututhamini na kuona jinsi gani tunavyoendelea na jinsi gani tunavyofanya. Halafu mimi nakimbia kimbia, wamenipa dakika 10 kabla sijaisha. Baraza la Maaskofu likishirikiana na wengine linajaribu kufanya juu chini kuleta amani na uelewano katika nchi yetu na kuleta ushirikiano katika madhehebu mbalimbali. Kwa mfano mwaka 1992, na tunamshukuru sana Rais Ali Hassan Mwinyi kwa kutusaidia na kwenda pamoja. Nakumbuka nilikuwa katibu mkuu pale wa Baraza la Maaskofu wakati huo. Alitusaidia tukajenga na tukaunda kitu kimoja inaitwa Tume ya Kikristu ya Huduma za Kikristu Tanzania, CSSC. Tukaiunda sisi pamoja na Jumuiya ya Kikristu Tanzania au CCT, na tukaiunda hii Tume ya Kikristu ya Huduma za Jamii, ambayo kusudi madhehebu haya badala ya kushindana katika elimu, badala ya kushindana katika afya, tuunganishe nguvu na tuje pamoja, na pale serikali ikaingia nayo tukafanya pamoja. Na hii imefanya maendeleo makubwa sana katika elimu na katika afya. Asante sana kwa serikali, asante sana kwa mama na kwa kuendelea kututia nguvu katika hilo. Vile vile tukaona ni lazima vile vile tuungane katika amani. Mwaka 1994 ilipokuwa inaingia ile harakati ya vyama vingi, najua na wewe mama ulikuwa mwanaharakati wakati huo, harakati ya vyama vingi pale, palikuwepo na hatari kwamba badala ya kuwa vyama vya siasa vinakuwa vyama vya dini. Ilichofanyika, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania likishirikiana na Jumuiya ya Kikristo Tanzania, likishirikiana na BAKWATA, likishirikiana na Mufti wa Zanzibar, kwa pamoja wakaunda kikundi cha viongozi wa dini. Tukaanza kuzunguka. Nakumbuka siku moja tukawaita viongozi wa serikali wote, tukaanza kuwahubiri. Alianza Sheikh mkuu akawahubiri, akaja Askofu Sendoro akawahubiri, akaja askofu mwingine akawahubiri, ili tuwe na kauli moja ili kupunguza munkari. Na kwa kweli hasa katika chaguzi za kwanza 95 mwaka 2000 2005 imefanyika kazi kubwa sana katika ushirikiano wa madhehebu ya dini katika kupunguza munkari katika uchaguzi, katika siasa na katika mambo mengine. Hiyo kwa kweli kazi hiyo tumeifanya na kazi hiyo tunaendelea kuwa pamoja nayo. Na ingawa namalizia kwa sababu muda unakimbia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limehusika vile vile katika mambo ya maendeleo na mambo mengine. Kwa mfano kupitia Caritas limeshughulikia maafa mbalimbali, ukame, limetafuta mahindi, limetafuta nini kuwachukulia watu waliopata ukame, waliopata tetemeko la ardhi na waliopata maafa mbalimbali yanayotokea. Hili shirika limesaidia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vile vile limesaidia hasa katika wakimbizi. Umekuta limekuwepo kule Mtwara wakati wakimbizi wa Msumbiji kule, limekuwepo kule Kigoma wakimbizi wa Burundi na Kongo, limekuwepo kule Kagera kwa wakimbizi wa Rwanda. Nakumbuka mwaka 1994 Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania licha ya kushughulikia na kusaidia katika sehemu nyingine, liliendesha kituo kimoja cha wakimbizi kilichokuwa na wakimbizi zaidi ya 100,000 cha Chabalisa, kikiwalisha, kikiwavika, kikiwaelimisha kwa miaka mitatu. Hiyo ilikuwa kwa kweli ni mchango mkubwa sana katika kupokea na kuhudumia hao wakimbizi. Vile vile na maendeleo, kanisa limesaidia kuchimba visima. Nakumbuka visima katika sehemu ya Umasaini kule wamekwenda kuchimba visima. Nakumbuka katika sehemu mbalimbali kule za Dodoma wamechimba visima vya maji. Nenda sehemu za kusini umeme, na katika sehemu mbalimbali.
Kanisa limekuwa mstari wa mbele, Baraza la Maaskofu hili katika mambo ya maendeleo. Hiyo ndio Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndio Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Alafu na elimu. Unaona kina mama waliovaa vizuri mama pale. Wale hao wanaita WAWATA. Walianzishwa mwaka 1972. Na toka mwaka huo wakaanza kuambia kina mama wenzao, mjithamini, mjitambue na mtende. Ndio sababu wanasema sisi kwa upendo wa Kristo tuwajibike na kutumikia kwa vitendo. Ikawa moto yao. Na sasa hivi wameendelea vizuri sana, unaamsha kina mama na wengine wakafuata hivyo. Ukiamsha wanawake moja, wewe wote wanaamka. Nakumbuka usemi wa Baba Kardinali Lauriani Rugambwa wakati anajenga shule ya Rugambwa ya wasichana. Akasema ukijenga shule ya wasichana, ukimwelimisha mwanamke mmoja, umeelimisha familia na umeelimisha jamii. Nakumbuka wakati mwaka wa 69 wakati wanataifisha, wakamwambia unaendelea kujenga, si wanakuja kutaifisha? Akasema jenga, kwa sababu hata wakitaifisha watawaelimisha wasichana hao hao. Na kweli Rugambwa bado inafanya kazi hiyo. Mama, nina mengi lakini dakika 10 zangu zimeisha, lakini nataka kukuambia hii ndio Baraza la Maaskofu. Hii ndio kazi tunayoifanya na ndio tunashukuru sana kwa kutuunga mkono. Kwanza kuja kwako katika historia. Najaribu kukumbuka waliokuja marais hapa, nadhani mmoja au wawili tu. Wewe umevunja rekodi hapa ya kuja. Asante sana mama. Hivyo katika historia, nadhani katika almaka ya historia ya Baraza la Maaskofu jina lako litakuwepo. Asante sana mama kwa kunisikiliza, na ndugu zangu asante sana.
Asante sana Baba Askofu Kilaini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Askofu Kilaini ana taaluma ya historia ya kanisa na ni daktari wa historia ya kanisa, ni mbobezi, kwa hiyo ametuhabarisha vizuri kabisa. Na pale alipotaja mwaka wa 1868 kuja kwa wamisionari kutoka Zanzibar ambao waliingia mwaka 1860 Zanzibar, kwa kweli alitaka kusema pia mwaka ule ndio formal education ilianza Tanzania. Shule ya kwanza kujengwa kwa Afrika Mashariki ilijengwa Bagamoyo mwaka 1868. Kulikuwa na shule ya primary na sekondari na baadaye mengine yakaendelea. Asante sana Baba Askofu. Tumpongeze Baba Askofu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maaskofu hawa wanafanya kazi pamoja, kwamba wana wasaidizi wa kawaida wa karibu kabisa katika mambo ya ibada, mapadri na masista, lakini wanafanya kazi na waumini ambao ndio wengi na ndio watendaji wakuu na ndio tuseme mikono ya maaskofu kufikisha huduma za kimungu kwa watu. Naomba nimkaribishe ajitambulishe kwa jina na kukusalimia salamu tu bila kutoa neno. Huyu ni mwenyekiti wa Baraza la Walei Tanzania. Ni mwajiriwa wako lakini.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, itifaki ikiwa imezingatiwa, naomba nijitambulishe kama Profesa Deogratias Rutatora, mstaafu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na mwenyekiti wa Halmashauri ya Walei Tanzania. Kwa niaba ya walei wote na kwa niaba yangu binafsi, naomba tuendelee kukupongeza kushika wadhifa huu mkubwa. Kwa umoja wetu na mapenzi makubwa kwako, naomba nikuhakikishie kuwa tumejipanga vizuri kama askari wa miavuli kushirikiana na wewe pamoja na serikali yako katika harakati za kuleta maendeleo ya taifa letu na maendeleo endelevu kwa wananchi wake, maendeleo yanayozingatia utamaduni wetu na uhalisia wa mazingira yetu, tukizingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025 pamoja na mipango yake na mikakati ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa na kwa ruhusa yako, naomba nimalizie kwa kunukuu usemi wako usemavyo, Tanzania kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aha, asante sana. Naomba mwenyekiti wa akina mama wa Katoliki Tanzania, utakapotoa neno lako fupi fupi zaidi ya ile lilitolewa na mwenyekiti wenu, alafu mtamletea pia mama zawadi ambayo akina mama wa Katoliki mmemwandalia Mheshimiwa Rais, ila mtafuata taratibu mtakavyoelekezwa na wasaidizi wake. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, maaskofu wote wakuu, maaskofu wote, maaskofu wateule, viongozi wa serikali, walei wenzangu, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha hapa tulipo kama taifa tukiwa na amani na utulivu, jambo ambalo tunaamini hata dunia inalishangaa. Mheshimiwa Rais, tunapenda kukupongeza kwa moyo wa utumishi, moyo wa uvumilivu, moyo wa unyenyekevu na moyo wa ujasiri kuweza kupokea kijiti cha serikali ya awamu ya sita katika kipindi kigumu ambacho nchi yetu ilikuwa imegubikwa na majonzi makubwa, lakini mpaka sasa kazi inaendelea. Sisi akina mama pamoja na walei wote tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu daima, wewe pamoja na viongozi wasaidizi wako wote, kwa maana tuna wajibu wa kufanya hivyo, na nia ni kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa ujasiri, awajalie ari na moyo wa ushujaa katika mchakato wa kuibua, kuendeleza na kutafuta mafao ya wananchi wote ili kuweza kulisimamia taifa letu. Tunapenda pia kuwashukuru viongozi wa Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kutushirikisha sisi walei na kwa namna ya pekee wanawake wa Katoliki katika shughuli za ujenzi wa kanisa. Kama alivyosema Baba Askofu Kilaini, umoja huu ulianzishwa mwaka 1972 na mwaka 2022 Septemba tutakuwa tunaadhimisha jubilee ya miaka 50. Mama, napenda na naomba kutumia nafasi hii adhimu kukuomba ushirikiane pamoja nasi na kukualika rasmi uwe nasi katika siku hiyo ili tuweze kushirikiana pamoja na kuona kwa namna tunavyoshirikiana kama akina mama katika kazi za ujenzi wa kanisa. Mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani za dhati kukushukuru sana mama kwa kutenga muda wako kushirikiana nasi katika mkutano huu wa maaskofu ambacho ni chombo cha juu kabisa cha kufanya maamuzi katika kanisa. Asante sana mama. Sisi wananchi wako na kwa namna ya pekee sisi akina mama tunasema tuko pamoja na wewe, hatutakuzingua. Tutaendelea kudema pamoja na wewe kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Watanzania wote. Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akubariki katika uongozi wako, na daima umoja, upendo na mshikamano wa Watanzania wote vikapewe kipaumbele. Naomba kuwasilisha. Mama, kama alivyosema katibu, Mama zako, mama wenzio, tumekuja na kitenge na kikapu. Naomba mama muonyeshe zawadi tuliyomletea, na baada ya hapo tutakikabidhi kwa wasaidizi wako. Asante sana mama.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umepewa alama ya akina mama wa Katoliki Tanzania. Ni kitu kizuri sana, nadhani watakuwa karibu na wewe kwa mengi. Naomba nimkaribishe Sister mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Watawa ya Kina Mama Tanzania ya masista. Karibu Sister mwenyekiti. Neno fupi sana, najitambulisha alafu unampa salamu mama yetu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Gervas Nyaisonga, Waheshimiwa maaskofu, wakuu na maaskofu wote, pamoja na taifa la Mungu. Tunayo furaha kubwa ya kuwa hapa siku ya leo tunapofurahia rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Mama, tunajivunia kwa ujasiri wako wa kupokea taifa hili la Tanzania kwa ujasiri mkubwa na ushupavu kama walivyosema watangulizi. Sisi kina mama tumepata ujasiri pia mkubwa tunapokuona ukiliongoza taifa hili kwa imani kubwa na kwa hekima kubwa. Mimi nijitambulishe, ni Sister Teresia Bureta wa shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, lakini mwenyekiti wa TIKASI, Umoja wa Wakuu wa Watawa wa Kike Tanzania. Sisi mama wakuu wa mashirika ya kitawa yanayotumika Tanzania tunafurahi sana kumpata rais wa kwanza, mama wa kwanza kwa taifa letu. Katika furaha hii basi tunakupongeza tukiungana na viongozi wetu wa kanisa wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunakuahidia sala zetu ili udumu kuwa karibu na Mungu ukiongozwa naye katika kuwatumikia Watanzania. Maombi yetu ni mengi katika sekta za elimu na afya yatawasilishwa na maaskofu wetu kwako. Ila sisi watawa tuna namna zetu za kutatua matatizo ya jamii. Hivyo tunaomba utupe upendeleo walao siku moja tuweze kukutana nawe. Basi tunakuahidia sala zetu na tuko pamoja nawe kukuombea daima. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba hayo makundi matatu yatosheleze. Tuna kundi lingine la vijana katika ngazi ya vyuo vikuu, kundi la vijana ambao ndo wanaanza maisha kujitegemea, kundi la vijana katika ngazi ya sekondari. Hawa huwa tunawalea kimkakati, kuwafunda kiimani na kimaadili na kwa desturi zetu. Wao tunaomba Watu tuwawakilishe. Naomba chukue nafasi hii kuomba wote tumshangilie Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Rais Mama Samia. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimkaribishe Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, aweze kutoa rasmi risala ya Baraza la Maaskofu ambaye ndilo neno linalo tukusanya hapa kwa siku ya leo kabla hatujakusikiliza wewe. Na baada ya risala hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri utaongea na Wakatoliki kupitia kwa wao hawa.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa sana viongozi wa serikali mliopo, wapendwa waheshimiwa mapadre, watawa, watendaji wa serikali, watendaji wa sekretarieti ya baraza, viongozi wa halmashauri ya walei taifa na wageni wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa kukukaribisha na kukushukuru kwa kufika kwako hapa kwetu. Ni furaha ya pekee kwa sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kukukaribisha kwenye makao makuu ya baraza letu, Baraza la Maaskofu Tanzania. Hiki ni chombo cha juu kabisa cha uongozi wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Hivyo ujio wako kwetu na uwepo wako hapa, wewe kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni heshima kubwa sana kwetu sisi wanabaraza. Pia ni ishara ya wazi kwamba unathamini baraza hili na mchango wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kukupongeza kwa yafuatayo. Mosi, kwa kupokea majukumu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mastahili na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kuwa mama wa kwanza kuongoza taifa letu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kuendesha kipindi cha mpito wa serikali ya awamu ya 5 kwenda awamu ya 6 kwa utulivu na amani. Nne, kuendeleza na kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tano, kuimarisha utetezi na ulinzi wa haki za binadamu kwa njia mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kukubali wewe kuwa kiongozi wa taifa letu, na tunakuombea hekima, afya na mshikamano. Mungu akuwezeshe kutimiza majukumu yako vyema na uweze kukidhi matarajio ya Watanzania wote uliokabidhiwa. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linakuahidi ushirikiano katika kusimamia ustawi wa jamii ya Watanzania. Tunaamini wewe utakuwa mama mlezi bora wa Watanzania Na kanisa linaamini katika malezi ya mama mwema katika kujenga taifa imara lenye taasisi imara. Tunakuomba uimarishe utawala wa sheria na ujenzi wa taasisi imara za kidemokrasia ambazo ndio msingi wa utawala bora. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunakupongeza na kukushukuru kuwa nasi hapa, hatuna budi tukushirikishe masuala kadhaa kwa ajili ya kutuwezesha sisi kama taasisi inayoshughulika na maendeleo ya kiroho na ustawi wa watu. Kanisa Katoliki Tanzania linajishughulisha na ustawi wa mtu mmoja mmoja na ustawi wa jamii. Kanisa linajishughulisha kumstawisha mwanadamu kiroho na kimwili, kwa vile ni jukumu la kanisa kumsaidia mwanadamu kujikomboa dhidi ya utumwa wa aina yoyote ile. Na huu ni msingi wa uwepo wetu hapa duniani kama kanisa. Tunashukuru katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 inatambua haki na uhuru wa kanisa na majukumu yake. Katika utekelezaji wa majukumu yetu, hatuna budi kushukuru ushirikiano mzuri uliopo kati ya dini kama taasisi na serikali. Na hii imekuwa sehemu ya utamaduni wa Kitanzania juu ya kuheshimu na kulinda uhuru wa dini zote. Tuzidi kudumisha tunu hii. Mheshimiwa Rais, tangu kuwepo kwetu kama kanisa mwaka 1868 huku Tanzania bara, tulijihusisha na ukomeshaji wa biashara ya utumwa Tanzania bara na visiwani kwa njia za kiuinjilishaji, kwa njia ya elimu na afya. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Kanisa Katoliki hapa Tanzania kupitia ukarimu wa waamini na wafadhili mbalimbali lilifanya uwekezaji mkubwa na kwa sadaka kubwa ili kuwafanya watu wapate elimu na afya katika mazingira ambayo serikali ya kikoloni haikuwafikia watu. Historia hii ndiyo imekuwa msingi wa ushirikiano wetu na serikali zote mpaka sasa. Tukirejea nyakati za hivi karibuni, hasa baada ya mageuzi ya mfumo wa uchumi na siasa kwenye miaka ya 1980 mpaka 1990, waamini na wafadhili mbalimbali waliona ni vyema kanisa likasaidia katika kuendelea kumkomboa Mtanzania maskini, hasa kwa kumwezesha kupata elimu bora na huduma stahiki za afya. Serikali ya Tanzania ilizialika dini zote na madhehebu yote kuwekeza katika huduma za elimu na afya. Tangu mwaka 1996 hadi mwaka 2015 tulihimizwa kupanua miundombinu ili tuweze kupanua uwezo na kuongeza aina ya huduma zetu katika elimu na afya na kuwafikia Watanzania walio wengi hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Rais, mnamo mwaka 2016 sera mbalimbali zilibadilika na kutukwamisha kuendelea kutoa baadhi ya huduma kwa ufanisi hasa kwenye sekta ya elimu ya juu bila kujali uwekezaji mkubwa uliofanywa na kanisa kabla ya hapo. Hii imesababisha hasara kubwa kifedha na hata rasilimali nyingine zilizokuwa zimewekezwa, ikiwa ni pamoja na rasilimali watu. Madhara yake yamekuwa makubwa kitaasisi na yamedhoofisha huduma hizo, ikiwa ni pamoja na maslahi ya watumishi na tozo husika kwa serikali kutolipwa kwa wakati.
Hii ilitokana na kupungua kwa wanafunzi katika taasisi hizo za elimu ya juu kutokana na madhara ya sera hizo kwenye udahiri wa wanafunzi. Vile vile wataalamu wetu na mabingwa wetu katika fani mbalimbali za afya na elimu walipungukiwa na moyo wa kujitoa zaidi katika kuwahudumia Watanzania wote, na wengine kuondoka kwa ajili ya kutafuta maslahi zaidi na kudhoofisha juhudi zote katika kutoa huduma hii ya elimu. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu tunaomba serikali yako irejee nia yake ya awali iliyotusukuma tuweke kipaumbele katika uwekezaji huu ili tuweze kuendelea na kutumia miundombinu bora iliyopo na kuhakikisha taasisi zetu za elimu zinarejeshewa hadhi yake hasa katika udahiri wa wanafunzi ili kwa pamoja tuweze kuendeleza taifa letu ambalo bado lina uhitaji mkubwa wa maboresho katika nyanja ya elimu. Hii ni sambamba na kuangalia uhalisia wa sifa za uongozi wa juu wa taasisi za elimu ya juu. Tutaziangalia sifa zao na kujitahidi kukidhi vigezo vinavyohitajika. Kwenye eneo hili tumepata hasara kubwa zaidi kwenye vyuo ambavyo vilikuwa vimekwisha anzishwa kwenye mikoa na wilaya zilizopo maeneo ya mipakani na vijijini, mathalan Kagera, Songea huko Ruvuma, Mtwara na Ifakara. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya kumezuka ushindani ndani ya nchi yetu baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Badala ya kufanya kazi kwa ushirikiano wenye manufaa kwa wote. Matokeo ya ushindani huu, hospitali zetu zimedhoofika, wakati bado kuna uhitaji mkubwa wa huduma hizi katika maeneo mengi ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba serikali yako ifanye upya mapitio ya sera ya ushirikiano baina ya mashirika ya dini na serikali ili kwa pamoja tulenge kutatua matatizo ya wananchi hasa katika maeneo yenye uhitaji mkubwa na sio kuendeleza maeneo ambayo tayari yana uwekezaji wa mashirika ya dini. Mheshimiwa Rais, historia ikizingatiwa kwa kujifunza kutokana nayo hudumisha na kuendeleza jamii. Kwa maneno mengine, tusiporekebisha makosa tuliyofanya hatutaweza kufanikiwa mbele ya safari. Kwa mfano, kwa sasa tunacheleweshewa ruzuku pale penye mkataba wa kutoa huduma kwa ushirikiano, na hata ruzuku ikipatikana si kwa kiasi chote kilichokubalika na kupangwa au kilichotumika. Mfano mwingine ni ule wa shule zetu kudaiwa ziwe na leseni ya biashara, ingawa shule zetu lengo lake si kufanya biashara, bali kutoa huduma bila kujali uwezo wa wazazi wanaotaka kuelimisha watoto wao kama ilivyo azma ya serikali yako ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais, tunakuomba serikali yako ifanye mapitio ya makubaliano yaliyopo katika taasisi ambazo zinatoa huduma kwa ubia na serikali. Tunashauri kuwa lengo liwe kuendeleza huduma hizo na pia kutambua taasisi za elimu za mashirika ya dini kama mdau mkubwa wa kutoa huduma isiyo na lengo la kujinufaisha. Mheshimiwa Rais, hospitali za mashirika ya dini hazipati unafuu katika kulipa kodi ya mapato ya ajira, posho kwa wafanyakazi. Sheria ya kodi ya mapato ya ajira ya mwaka 2014 kifungu cha 7. Sheria hiyo inataja mamlaka ya kutoza kodi kwenye mapato yanayotokana na ajira. Kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha 3K cha sheria ya kodi ya mapato kinataja mapato ya ajira posho ambayo hayatozwi kodi endapo yatalipwa na mwajiri ambaye ni serikali au taasisi za serikali ambazo zinapata 100% ya bajeti kutoka au kiasi kikubwa zaidi ya 50% ya bajeti kutolewa ruzuku na serikali. Kumekuwepo na changamoto kubwa kwa hospitali za mashirika ya dini zenye makubaliano maalum na serikali katika kutoza kodi hii kutokana na kwamba hospitali hizi ziliombwa kubeba jukumu la kulipa posho kwa wafanyakazi wote pamoja na matumizi ya kawaida kwa niaba ya serikali. Pamoja na kukubali kubeba jukumu hili, taasisi hizi hazipati au hazipewi refund, malipo yoyote kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais, kutokana na mkanganyiko wa taratibu zilizopo za malipo ya posho, deni la hospitali zetu limekuwa likiongezeka kila mwaka. Hivyo tunaomba serikali kufanya mabadiliko ya kifungu cha sheria ya kodi namba 73K na kujumuisha taasisi za afya za mashirika ya dini na kwa hospitali nyingine za mashirika zinazofuata utaratibu huu wasitozwe malipo hayo. Mheshimiwa Rais, tunaipongeza serikali kwa kusikia kilio cha muda mrefu cha taasisi za afya za mashirika ya dini kuomba kufutiwa kodi ya mafunzo ya ufundi stadi SDL. Hadi sasa taasisi nyingi za afya na elimu za mashirika ya dini zinadaiwa kiasi kikubwa cha kodi hii kutokana na ukaguzi uliofanywa na Mamlaka ya Mapato TRA ikihusisha miaka mingi iliyopita kabla ya kufutwa SDL. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania itoe msamaha wa kodi hii na riba yake kwa taasisi zote za afya na elimu za mashirika ya dini kwa miaka ya nyuma kabla ya kuanza kutekelezwa kwa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2021-2022. Hii itawezesha uongozi wa taasisi hizi kujikita katika kuboresha huduma hasa katika kipindi hiki kigumu cha janga la COVID-19. Mheshimiwa Rais, Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania imeweka utaratibu kisheria wa kuwasilisha ritani mbalimbali za kodi. Taasisi zote nchini zinatakiwa kuwasilisha ritani za kodi ya mapato ya biashara, kodi ya zuio ya mapato withholding tax, kodi ya ongezeko la thamani VAT, kodi ya mafunzo ya ufundi stadi SDL na kadhalika. Taasisi nyingi za mashirika ya dini hazikuwa zikiwasilisha ritani hizi ambazo ni wajibu wao kisheria kutokana na namna maagizo yalivyoanzishwa na kuendeshwa na kutokuwa na elimu sahihi ya kodi hizi na wajibu wao katika kuzitekeleza. Kwa sasa taasisi nyingi za dini na mashirika yake zimekuwa zikitozwa faini na riba kubwa sana inayotokana na kutowasilisha ritani hizi katika mamlaka ya mapato. Kodi hizi zimedumaza utendaji wa taasisi hizi na nyingi kuwa katika hatari ya kufungwa. Mheshimiwa Rais, kama tulivyoomba kwa SDL, tunaomba serikali itoe msamaha katika faini na riba ya kutowasilisha ritani za kodi tajwa na kutoa nafasi kwa taasisi na mashirika ya dini kuwasilisha ritani zao bila kutozwa faini na riba kwa kipindi maalum, na baada ya kipindi hicho taasisi hizi zifuate utaratibu ambao umetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hii itaongeza ufanisi wa taasisi hizi hasa katika kipindi hiki ambacho Dunia inapitia wakati mgumu kupambana na janga la COVID-19. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania litasimamia zoezi hili kwa ushirikiano wa karibu na Mamlaka ya Mapato na kuendelea kutoa elimu hii kwa taasisi zote ili kuongeza utii wa kodi, voluntary tax compliance. Mheshimiwa Rais, katika suala la umiliki na uendelezaji wa ardhi hapa nchini, kanisa limekuwa mdau mkubwa katika eneo hili, na moja ya mikakati ya kanisa ni kuhakikisha maeneo yote yanayomilikiwa na taasisi za kanisa yanaendelezwa. Pia kanisa linachochea utunzaji wa mazingira na kutengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi. Vile vile, baraza lipo katika mkakati wa kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani ya mazao kwa wananchi ili kuchangia kutengeneza ajira, kuongeza thamani ya mazao na kuboresha maisha ya Watanzania hasa wakulima. Kanisa kama mdau mkubwa wa serikali, tumekuwa tayari kushirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali, hata kuruhusu baadhi ya miradi ya serikali kuwekwa katika ardhi ambayo ipo chini ya umiliki wa taasisi zetu. Imetokea changamoto ambayo serikali katika baadhi ya maeneo imeanza kutaka kuchukua maeneo hayo kwa hoja kuwa yana mradi wa serikali, hivyo kutaka kuchukua umiliki wa eneo husika bila kujali uwekezaji uliofanywa na taasisi zetu katika maeneo hayo. Baraza linaamini katika kutenda kazi kwa pamoja na ushirikiano na serikali, kwani wote tunalenga kumsaidia Mtanzania kimwili na kiroho. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali yako iangalie migogoro iliyopo katika baadhi ya maeneo, hususan katika umilikishwaji wa ardhi, na kwa kuzingatia nia njema ya kanisa kushirikiana na serikali. Tuwe na mkakati wa pamoja katika kulinda, kuhifadhi na kuendeleza ardhi yetu kwa maslahi ya Watanzania wote. Hitimisho, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kukushukuru wewe kwa kutenga muda wako adimu kuja kututembelea hapa kwetu na kutusikiliza. Hatua hii inaonyesha nia yako ya dhati ya kushirikiana nasi na ni dalili njema katika kukuza taifa lenye mshikamano, maridhiano na maendeleo ya kweli. Tunakutakia kila la heri katika majukumu haya mazito na kukaribisha tena wakati wote upatapo nafasi. Tunakukabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na Watanzania wote, na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki na kulilinda taifa letu la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi tena, vigelegele, vigelegele upande huu. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umepata neno kutoka kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa niaba ya maaskofu wote ambao wanatoka kwenye majimbo tuliyoyataja na mengine mengi. Kwa mfano masista wetu ambao wana mashirika 112, wao wenyewe nchi hii ndio wako wengi. Mapadri tuko kama 2500 hivi, masista wako 9600, wanaendesha chekechea, mashule ya msingi, sekondari, hospitali. Wengi wao kwa kweli ndio wako huko kwenye madispensari ya vijijini na hospitali za vijijini. Wenyewe wamesema watakutafuta, na wamesema mama lazima atatupa siku tu, na wataondoka na matumaini kweli. Na kwa namna ya pekee nimuombe sasa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi yetu. Na kama tunavyojua katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya pili, tunaona jinsi gani ambavyo tunaambiwa kiongozi wa masuala ya kijamii, kisiasa, kiongozi wa kidunia anakuwepo pia kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu na lazima tumpe utii. Kwa sisi mama tuna jukumu la kukupa utii na ushirikiano kwa mamlaka pia ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya Mwenyezi Mungu.